Kimbiji oye! Kimbiji oye! Mheshimiwa Ndugulile oye! Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Halima Bulembo, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, Mheshimiwa Stahiki Meya mzee wetu Mafimbo, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni Comrade Pazi, kaimu mtendaji mkuu wa TANROADS, lakini miongoni mwetu pia ambaye ni kiongozi wa msafara upande wa wataalamu ni naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi ndugu yetu Ludovick Nduhiye, meneja wa TANROADS mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa kamati ya usalama DAS, viongozi wote wa chama na serikali mlioko pamoja nasi, ndugu wananchi wa maeneo haya Kimbiji na maeneo ya Kigamboni, nianze kwa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya na kwa kutufikisha mahali hapa Kimbiji. Nipo katika ziara leo siku ya tatu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuangalia barabara ambazo zimepata dosari ya mvua ya El Nino, lakini vile vile kukagua barabara ambazo ziko kwenye hatua za majenzi. Niwashukuru sana wananchi wa maeneo haya kwa mapokezi yenu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati ya usalama pamoja na timu yako kwa mapokezi mazuri leo asubuhi na kwa kusaidia ziara hii iwe ya mafanikio. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niendelee kupongeza kwa namna ambavyo unapambana kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya wilaya ya Kigamboni. Hakika Mheshimiwa Rais hakukosea kukuamini na kukuteua umsaidie hapa wilaya ya Kigamboni. Hongera sana. Lakini vile vile ziara hii nimeifanya kwa msukumo mkubwa wa Mheshimiwa mbunge wenu, jembe lenu Mheshimiwa Faustine Ndugulile, ambaye amekuwa msumbufu sana. Mimi nimeshuhudia mara nyingi akipiga hodi kwa mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, akimkumbusha barabara hii. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya kufungua nchi na uwekezaji mkubwa wa viwanda na biashara, mnaona kasi ambayo tunaishuhudia ndani ya nchi yetu, uwekezaji mkubwa wa viwanda na biashara ukifanyika, na ni dira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha ukanda huu hapa tulipo kuelekea mpaka kule Mkuranga ni eneo maalum la kuvutia uwekezaji wa viwanda, na hapa wilaya Kigamboni nyinyi ni mmoja wa wanufaika, na Mheshimiwa Rais anatambua hilo na ametuelekeza na tayari ameshatupatia fedha ili tuweze kujenga kiwango cha lami barabara ambayo Mheshimiwa mbunge ameitaja inayoanzia kule Kibada, tumeanzia kule kwenda Mwasonga mpaka kutokea hapa Kimbiji, urefu wa kilomita 41. Mheshimiwa Rais nitakapomaliza ziara hii kwa maelekezo yake anataka kuona tuna saini mkataba na kuja kumkabidhi mkandarasi site, kazi ianze. Kwa hiyo ndugu wananchi wa maeneo haya, nyinyi ni wananchi ambao ni wachapakazi. Jukumu la serikali ni kuleta miundombinu. Kwanza lazima muwe sehemu ya ulinzi wa miundombinu hii, lakini kutumia miundombinu hii kujipatia maendeleo. Kwa hiyo baada ya ziara hii, kama nilivyosema, hatua itakayofuata ni kumsaini mkataba na mkandarasi, alafu nitarudi tena nikiwa na Mheshimiwa Ndugulile, tutamleta mkandarasi kumkabidhi kwenu. Nimepokea ombi, Mheshimiwa mbunge umesema, Mheshimiwa stahiki meya umesema, lakini hata Mheshimiwa Ndugulile Alinichomekea hili kwamba yeye yuko kwenye majukumu ya kibunge. Kama mnavyofahamu sasa hivi kamati za bunge ziko ziara mbalimbali mikoani, na Mheshimiwa Ndugulile ilikuwa tuje pamoja, lakini ninafahamu changamoto zote ambazo ameniomba niziangalie nikiwa kwenye jimbo lake hili la Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ili ombi lako Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Stahiki Meya, hata viongozi wetu wa chama kwamba kilomita hizi 41 zinaishia pale Sheli ambako tulisimama, mmenionyesha kuanzia kule Kibada Mwasonga mpaka hapo Sheli ndo kilomita 41 zinaishia. Hata hapa tulikosimama ina maana mtaendelea kuwa kwenye vumbi. Lakini Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Ndugulile akishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mmemsikia hapa, Mheshimiwa Stahiki Meya na mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye mwenezi wa chama wilaya, mbele yenu mnaona wanaomba kwamba kuanzia Sheli mpaka lami tunakoikuta ni kilomita 7. Wanaomba tutakapoanza kilomita 41 na hizi kilomita 7 ziwe ni sehemu ya majenzi kiwango cha lami. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa kwa vile hizo kilomita 41 anayetuwezesha ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa vile nimewaambia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta hizi kilomita 41 akitaka kufungua Kigamboni iwe ni wilaya ambayo inafunguka kiuchumi, kuvutia viwanda na biashara. Mimi niwahakikishie Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana.